Msemaji wa Simba VIPA, shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, lakini ndio mkurugenzi mtendaji wa Mo TV, lakini pia mkurugenzi mtendaji wa Mo App ambao tunakwenda kuifanyia launch sasa hivi, kuizindua rasmi kama application kubwa na pendwa zaidi ya wanamichezo nchini Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Napenda kuwaletea kwenu application hii ambayo itakuwa na maudhui ya kimichezo na burudani. Application ambayo itakuwa na taarifa mbalimbali zinazohusu michezo, burudani na nyinginezo katika sekta au katika sekta ya kimichezo kwa ujumla. Habari za Kitanzania manake local news, habari za Kiafrika na zile habari za kiinternational manake global news utazipata kupitia application hii ya Mo TV. Application yetu inapatikana kupitia Play Store dunia nzima, kokote uliko unaweza kuingia Play Store ukaandika Mo TV na ukadownload application yetu hiyo, ukawa nayo kwenye smartphone yako, ukaweza kuaccess habari mbalimbali au taarifa mbalimbali ambazo dunia inazizalisha, nasi tunakuwa wa kwanza kuzipata hizo taarifa, tunazifidi kwenye application hiyo. Na wewe mdau au mlaji wa taarifa za kimichezo exclusive mbalimbali utaweza kuzipata kupitia application hii ya Mo TV. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ni hilo, why Mo TV? Nikiwa kama mshabiki wa klabu ya Simba, mshabiki maarufu, lakini pia msemaji wa Simba VIPA ambaye nimerudishwa rasmi kwenye kiti changu. Maana kuna watu walikwenda kuvuja nazi njia panda ili nisirudi kwenye kiti changu cha Simba VIPA. Sasa nimerudi rasmi kama msemaji wa Simba VIPA, nami nimekuwa nikiishi kwenye ndoto za kuwa ni mmoja wa watu ambaye ni source ya taarifa mbalimbali ambazo ni taarifa sahihi, taarifa za kweli za kimichezo kuhabarisha umma. Nikaona nami kuna siku moja nianzishe platform ambayo itakuwa ni source maalum ya kupokea habari za kimichezo kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya kimichezo. Ligi Kuu Tanzania Bara, CAF Champions League, CAF Confederation Cup, shirikisho na kwingineko kote, basketball, volleyball, ligi kuu za Uingereza, EPL, La Liga, Bundesliga, Serie A, zote utazipata kupitia application hii ya Dr. Mo. Lakini zile zote transfer news, taarifa za usajili za motomoto, pia ukiingia kwenye application yetu hiyo utaweza kuzipata na kuziaccess kwa urahisi. Lakini maisha ya watu binafsi, ya mastaa, wachezaji wa mpira, wanasoka, makocha, vilabu vikubwa, maisha yao utayapata hapa kwa undani. Wamefanya nini, wao wamegomea mkataba wao, mkataba wao una gagaziko, why hiki kimekaa hivi, utaipata kupitia application hii. Ukienda kwenye application yetu namna ambavyo imekaa, ukifungua utakuta neno Mo TV, lakini pia kwenye home page utakuta sehemu ya video, maana yake kuna taarifa pia zenye picha mjongeo, picha zinazotembea, maana yake video. Kuna sehemu ya video, ukipress pale kwenye video yako, kwenye hiyo bar ya video utaweza kuaccess taarifa kwa njia ya video, lakini kuna taarifa kwa njia ya local, sehemu tumekuelekea bar ya kupata taarifa za ndani. Hapa kwenye local maana yake unapata local news. Ukibonyeza hapa kwenye local, ukifungua application ndio hii. Ukifungua hii application inakuja na rangi hiyo na display inakuwa kwa design hiyo. Ukifungua inakuja home page. Ikija home page kuna sehemu ya video. Ukibonyeza hapa kwenye video itakupeleka kwenye option ya kuaccess video zako. Kama ni taarifa Feisal anakwenda Simba au Yanga au anakwenda wapi, utaipata hapo kwa njia ya video kwa urahisi zaidi. Ukiaccess kwenye local news utapata taarifa za ndani, magazeti ya asubuhi kila siku yanatumwa humo ndani na taarifa zinginezo. Lakini ukiaccess kwenye global utapata taarifa international news ambazo kwa mfano kifo cha marehemu Eriksen aliyefariki Goran, kocha wa aliyekuwa timu ya taifa ya Uingereza, tumeiplace hapo na tumeihabarisha kwa umma kwa vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ndiyo application yetu ya Mo TV, ambao pia Mo Media tunamiliki pia Mo Channel, lakini pia hivi karibuni tutakuwa na Mo Radio, tutawaalika kabisa. Tutakuwa na Mo FM ambao tutawapa taarifa waandishi wa habari, mtakuja pia kuhabarisha umma. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mdau wa habari mwenzenu, nimekuja kwenu kuomba ushirikiano wenu, mnipokee. Tasnia ya habari ni pana, ni muhimu, lakini ni tasnia kubwa ambayo imeharakisha maendeleo ya mwanadamu kwa urahisi, na dunia imepiga hatua kutoka ilipoanzia mpaka kufika hapa kwa sababu ya tasnia ya habari. Na kama unavyojua saizi dunia iko kwenye tunasema dunia iko kiganjani.
Tupo kwenye digital life. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika online. Kwa kupitia application yetu unaweza kuaccess taarifa mbalimbali za kimichezo kwa vilabu vyetu vya Tanzania hapa Simba, Yanga, Azam na Namungo. Humu ndani utazipata habari za Simba, utazipata habari za Yanga, utazipata habari za Azam na vilabu vyote unapata habari hizi. Hadi Ndondo Cup wakiwa wanashirikisha wanashindano lao utazipata humu ndani. Kwa hiyo ni habari ambazo sisi hatubagui. Kwa hiyo ndio maana tumewalika nyinyi muweze kuhabarisha watu kuhusiana na taarifa hii ya Mo TV. Lakini pamoja na yote hayo, Mo App pamoja na Mo TV app ambayo inapatikana Play Store imewezeshwa nguvu au imedhaminiwa na Tecno Accessories nchini Tanzania. Hawa ni watu ambao tutakuwa nao kwenye biashara hii ya partnership business, biashara hii ya kuendesha gurudumu ya kutoaji habari kwa Watanzania, habari sahihi. Na sisi Mo TV app, ukiwa na habari yoyote sahihi ukituletea sisi tunanunua. Kwa hapa tunatoa fursa kwa Watanzania ambao wanaweza kuwa ni vyanzo vya habari sahihi. Tukipima kwa sosi zetu tukawa ni habari ambayo sisi itatulipa, sisi tunakulipa pesa, unatuachia hiyo habari na sisi tunakuwa watu wa kwanza kuihabarisha kwenye vyanzo vyetu, maana yake kwenye Mo App, lakini pia kwenye Mo TV na maeneo mengine. Kwa hiyo ni sehemu ya kuongeza ajira. Lakini pia nichukue tangazo hili, nichukue fursa hii kutangaza kwa waandishi wa habari wote, watangazaji wote ambao hawana kazi, wale ambao wanaweza kwa present michezo, sports ladies, lakini pia presenters wa kiume. Nafungua milango sasa kuja kufanya kazi na Mo App na Mo TV. Yes, na barua itapanda muda si mrefu ya kuita request maalum kwa yote ambaye anaweza kuja kufanya kazi na sisi. Milango iko wazi na tutakulipa mshahara mkubwa kuendana na status yako. Hayo ndio mambo ya Mo TV nao hapo. Kwa hiyo ni rai yangu waandishi wa habari ambao watakuwa na weledi mkubwa, wenye uwezo wa kufikia ndoto kubwa, wataweza kuja kupambania fursa mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo letu la leo kubwa lilikuwa ni hilo, pamoja na kwamba nimerudishwa nafasi yangu jana rasmi. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ya Dr. Mohamed Hamisi utaona nimeposti barua rasmi, uongozi wa Simba VIPA umerejeshea nafasi yangu, nafasi ambayo watu waliandika email zaidi ya 100. Email zaidi ya 100 kuiomba baada ya mimi kusimamishwa kwa hiyo nafasi. Mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba kunisimamisha kujishughulisha na shughuli zote za klabu ya Simba kutokana na kadhia iliyonikuta, uongozi wa Simba VIPA ulisimamisha nafasi yangu ya usemaji wa Simba VIPA, usemaji ambao nilikuwa nalipo mamilioni ya hela. Kwa hiyo unacheka naye ndio adui yako. Wale wale rafiki zangu wakaanza kuandika barua kwa uongozi, wakataka nao wapewe nafasi. Uongozi wa Simba VIPA ukasema hapana, Dr. Mo anatosha, yupo kwenye adhabu, ikiisha tutaendelea naye. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru uongozi wa Simba VIPA kupitia mwenyekiti Gabo Zigamba, lakini pia kupitia katibu Suma, makamu mwenyekiti Hope Mogera, lakini pia mkurugenzi wa fedha Abdul Seban Ali, ambao wameona bado Dr. Mohamed Hamisi anaweza akasimama kama msemaji wa Simba VIPA na Simba VIPA ikafika kwenye nchi ya ahadi, na upele umerudi kwa mkunaji. Takuna sana sasa hivi vipele kwa sababu kucha ninazo. Lakini pia nishukuru uongozi wa klabu ya Simba kwa ujumla kupitia mwenyekiti Murtaza Mangungu, mwenyekiti ambaye amekuwa na wakati mgumu sana kuiongoza taasisi kubwa iliyopitia madhira mengi, lakini bado alisimama imara kama mwenyekiti na hakuteteleka. Nimpongeze kwa hilo, na ndiyo sifa ya kuwa mwenyekiti bora au kuwa kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye unapitia changamoto mbalimbali, lakini changamoto zile hazikufanyi wewe uteteleke kutokana na changamoto zile. Kazi ambazo amepita nazo mwenyekiti wetu Mangungu, ingekuwa ni kiongozi mwingine angekuwa alishakimbia nchi hii. Wewe fikiria miaka mitatu hatuna ubingwa. Unakutana na watu kama Dr. Mohamed wana midomo hatari, wanaongea balaa. Unakutana na mashabiki macho yamewatoka, wanataka matokeo, lakini bado mwenyekiti wetu wa Simba akasimama imara na sisi, akasimama imara na klabu ya Simba kuitetea, kuipigania mpaka leo ninavyosema tunakwenda vizuri. Nishukuru yeye na uongozi wake mzima kwa kunisamehe na sasa kuniruhusu rasmi kuendelea shughuli za klabu, shughuli za tawi, shughuli zinazohusiana na klabu ya Simba. Niliandika barua ya kuomba radhi kuna uongozi wa klabu ya Simba. Barua hiyo wakailizia na uongozi wa Simba ukakaa kikao na mimi tukakubaliana, mwenyekiti Mangungu, CEO wa klabu ya Simba na baadhi ya wajumbe wa bodi wakaona hakuna haja ya kuendelea na gadhiko iliyopo kati yangu mimi na viongozi wa klabu ya Simba. Mimi na Simba ni damu damu. Nimezaliwa Simba, nimekulia Simba, Nimekuwa nikipigania klabu ya Simba toka nazaliwa mpaka hapa sasa, wakaona hawana haja, wanisamehe nami niendelee na majukumu yangu kama kawaida kama mwanachama hai wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni rasmi sasa, shughuli zangu za klabu zinaendelea kama kawa na shughuli zangu za kitawi kama msemaji wa klabu zinaendelea kama kawaida, na pale inapotokea sitofahamu sitosita kuwajuza viongozi, tukakaa mezani tukasolve kama wanafamilia. Kwa hiyo kuanzia leo rasmi Dr. Mohamed Hamisi kamerejea ndani ya klabu ya Simba, lakini pia nimpongeze mwenyekiti wetu Mohamed Dewji Mo. Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ambaye amekuja kuipokea Simba kwenye mazingira magumu. Simba ambayo imekosa ubingwa mara tatu. Yeye kwa hekima yake akakubali kurudi. Kwa hekima yake akakubali kurudi kama mwenyekiti baada ya aliyekuwepo Salim Abdallah Tageni kujiuzuru, akachukua kijiti. Sasa fikiria taasisi kubwa kama Simba, unarudi timu ikiwa haina matokeo, lakini kwa roho ngumu na mapenzi makubwa kabisa unachukua kijiti cha kuja kuwa mwenyekiti wa bodi, na akatuahidi, narudi Simba, wanachama wa klabu ya Simba mnipokee, mnipokee na mlipe mshirikiano kama kiongozi wenu, ili niitoe Simba hapa ilipo na kuirejesha Simba kwenye nchi ya ahadi, au kurejesha Simba kwenye makali ambayo iliyokuwa nayo mwanzoni. Mwenyekiti Mohamed Dewji Mo tukampokea kwa mikono miwili, akaunda safu yake ya uongozi, na tumeona kile ambacho alituahidi kama wana Simba kwamba sasa anairejesha Simba kwenye makali ambayo yalikuwa yamepotea. Tumeona usajili ambao amefanya, usajili zaidi ya bilioni 7 zimewekwa na Jean Charles Ahoua MVP kutoka Ivory Coast, kutoka kwa national team ya Ivory Coast ambao ni AFCON Championship ameweza kutua Simba. Lakini tumemwona Dibla Fernandez Mavambo, mchezaji bora kabisa mwenye quality.